Mwenye ako above 6 months, below 6 months birth notification inaweza tumiwa.
Okay.
Then tuko na kusaidia kwa nyumba, unaweza kuwa na unaweza kuwa na gari, inaongezea life nini.
So how do you determine? Sasa. Okay.
Sasa kuna challenges, kuna mwenye
1 to B50.
For the course of a client, have come as a client. So then you can check before being expressed.
Can you tell old men?
In this zone, we only have one. To network to St. Mary's Mumias for testing. But
Mzee, toka huko, even radiation, songeni hivi kando. These are very heavy radiation.
I have a question. If somebody has TB, anakulipia hapa na mimi naweka hapa.
Unaweza chukua pia na simu yako then akuchukua.
Acha nikuplay alafu pia.
You can take feedback because you can be a treasurer. Unapokea pesa sio yako, si ndio? Or wewe ni agent wa nyumba za mtu, wanalipa rent kwako na wewe unatumia mwenyewe, si pesa yako. Sasa okay.
Sasa kuna challenges, kuna mwenye amekuja watoto, hata mimi nianze na mimi mwenyewe kuongeza spouse mpaka uko na marriage certificate, na wengi wetu tu ni urafiki tu, bado hatujafunga ndoa. Wakati kuongeza spouse mpaka ukuwe na marriage. Hiyo marriage
Sio affidavit.
Pia inafanya. Then ile ya kitambo
Because mimi niko na mbili na wote wako kwa shamba.
Mwanzo ikianza hii system ilikuwa inakubali na add, lakini kwa sasa hivi imerestrict mpaka uweke.
So,
Alafu hiyo kuweka certificate.
Habari huduma wazima.
Team Park that has done this digital X-rays. So this one is placed in Mumias level 4, but we oftenly, the sub-counties around like us, we network with Mumias level 4 in such like forums, whereby we are able to now ensure that this machine comes to reach the people on the ground.
Okay. How many do you have? Just one.
In this zone, we only have one.
Wow.
Ukishamaliza
Usonge wapi? Kabisa.
Mzee, toka huko, even radiation, songeni hivi kando. These are very heavy radiation.
We are okay there.
Sawa sawa.
Don't move, chief. We are okay.
I have a question. If somebody has TB, anakulipia hapa na mimi naweka hapa.
Hapa hivi.
Do you sanitize after? Hey, I do sanitize. Then I convert. Sasa. Naitwa Henry Kamuye, Henry Marende Kamuye, Chief Officer Special Programs, Kakamega County Government. Tuko hapa leo kwa program ya Health Self Awareness Screening ya wakaaji wa huku East Wanga Ward.
Tunafanya screening ndio tuweze kusaidia watu kujielewa hali ya afya yao. Unajua, kujua na kuzuia ni nafuu sana kuliko kungojea ugonjwa itokezee uanze kujumuika uanze kutumia pesa kutibu. So mzungu alisema prevention is better than cure. So tuko tu hapa watu wajielewe zile shida wako nazo za kiafya na wakuwe guided wanaweza fanya nini ndio waweze kupita kuruka hiyo shida wako nayo. Kama uko na TB, wengine wanafikiria tu tunakohoa, mtu anakohoa tu, lakini akuja hapa atafanyiwa TB screening free, atajua matokeo yake na atajua vile atakaa katika jamii yake bila kuambukiza watu. Kuna watu hapa hata wako na HIV, wako HIV positive, lakini hawajui. Lakini sasa hapa wanafanyiwa counseling, wanajua na wanajua jinsi ya kuishi na watu, ku reduce hiyo stigma. So tumeona watu kila mara unasikia mtu alicollapse tu na akakufa, labda ako na shida ya pressure lakini hajui, ako na shida ya sukari. Unapata mtu anapandwa na hasira kila saa, anataka vita kila saa, lakini hajui kwamba ni sukari iko juu. Sasa tuko hapa tusaidie wanakijiji hawa wajielewe na wasaidike, wajue ni nini watafanya wapone. Hii maneno sio ya hapa pekee, ni ya kaunti mzima, na tuko na mpango kama special programs tukishirikiana na Wizara ya Afya ya kaunti. Tunataka kutembea kote kote katika kaunti yetu tusaidie wananchi wetu waweze kujijua.
Labda Chief, swala la bima ya afya ya SHA limekuwa likikuwa kizungumkuti katika utafutaji huduma za afya. Ninyi kama serikali ya kaunti, labda swala hilo kuhusiana na gharama ya maisha mumelipatia kipaumbele ama ni lipi ambalo mmeweka kuhakikisha kwamba wale ambao wanatafuta huduma katika hospitali zetu wanapata kutumia hiyo bima ya afya ya SHA kwa njia iliyo bora?
Kwanza siku ya leo wale hawako kwa SHA wataweza kuandikishwa hapa. Pili, watu waelimishwe wajue kwamba kama unajiandikisha kwa facility ambayo iko karibu na wewe, kuna pesa inakuja kwa hiyo facility kutoka kwa SHA. Sasa tukiwa wengi kama tumejiandikisha, tutapata pesa mingi. Ya tatu, hii tarehe waliweka tarehe 9 kwamba SHA payments ikiruka tarehe 9 ina expire. Council of Governors wanajaribu kusukuma iende tarehe 20 kwa sababu watu wengi wanakosa, kwa sababu maybe inalipwa tarehe 10 na sheria inasema tarehe 9 ime expire. So wanajaribu kusongesha ifike tarehe 10, tarehe 20 ndio kila mtu asiweze kufungiwa nje na watu wajiandikishe kwa wingi, because hata wakisongesha tarehe na wale wa kutumia hiyo huduma hawako, haitakuwa na maana. So tumewaletea hapa, kuna section ya huduma hapa inaongeza hiyo SHA, kuna birth certificates, kuna ID replacement na nini ingine, IEBC. Wale wanataka mambo ya IEBC iko hapa. Kama unataka police abstract iko hapa. Alafu kuna ID duplicate ziko hapa. Hiyo pia tumeleta apart from mambo ya Wizara ya Afya. So kusaidia watu wafaidike kwa SHA ni kujiandikisha, na pili kusukuma hiyo tarehe ifike tarehe 20 ya kila mwezi. Sasa
Labda kumekuwa na tetesi haswa kuhusiana kwamba SHA haifanyii
SHA inafanya kazi. Ni vile tu wakati mwingine tunachelewa kupeleka malipo kwa wakati unaofaa. SHA inafanya kazi. Kuna watu hapa I wish wangekuwa, kuna jamaa, kuna mtu najua alifanyiwa operation ya kichwa, alikuwa na bili ya 547,000. SHA ililipa hiyo pesa kwa sababu alikuwa amejiandikisha. Na hapo ukijiandikisha na hata ukichelewa kulipa, siku utakuwa mgonjwa, utaambiwa lipa mwaka mmoja.
Utaambiwa enda kuanza kuregister, wataangalia jina yako wapate kwamba uko registered. Hapo itakuwa rahisi kuambiwa lipa ya mwaka moja. Wakati mwingine unaweza pata ajali hata uongei, watachukua na kitambulisho chako waangalie kwa system. Wakipata hapo itakuwa rahisi hata mke wako ama ndugu yako ama mtoto yako kukulipia hiyo mwaka na utahudumiwa. So SHA inafanya.
Labda kuzungumzia huduma, labda lengo kuu la kuleta hapa, labda wenyeji wanatembea mwendo mrefu, na kama kaunti vipi mmekuwa ama mmekuwa kuona
Tumeleta hapa ndio wanakijiji hapa wanufaike, waokoe pesa ya nauli, waokoe pesa ya kukula lunch huko town, na waweze kufikiwa. Kama amesahau kitu hapa ni karibu, anaweza rudi nyumbani kwa gharama kidogo tu. Na hii maneno nimesema tutatembea kaunti mzima. Mimi ni Chief of Special Programs Kakamega County, sio tu East Wanga Ward. Tutatembea, huyu Steve tuko na yeye, tutatembea na yeye kila mahali. So huu ni mwanzo tu. Hatujafika ukingo, bado tunaendelea. SHA inafanya kazi. Ni vile tu wakati mwingine tunachelewa kupeleka malipo kwa wakati unaofaa. SHA inafanya kazi. Kuna watu hapa I wish wangekuwa, kuna jamaa, kuna mtu najua alifanyiwa operation ya kichwa, alikuwa na bili ya 547,000. SHA ililipa hiyo pesa kwa sababu alikuwa amejiandikisha. Na hapo ukijiandikisha na hata ukichelewa kulipa, siku utakuwa mgonjwa, utaambiwa lipa mwaka mmoja, utaambiwa enda kuanza kuregister. Wataangalia jina yako wapate kwamba uko registered. Hapo itakuwa rahisi kuambiwa lipa ya mwaka mmoja. Wakati mwingine unaweza pata ajali hata uongei, watachukua na kitambulisho chako waangalie kwa system. Wakipata hapo itakuwa rahisi hata mke wako ama ndugu yako ama mtoto yako kukulipia hiyo mwaka na utahudumiwa. So SHA inafanya.
Labda ukizungumzia huduma, labda lengo kuu la kuleta hapa, labda wenyeji wanatembea mwendo mrefu, na kama kaunti vipi mnafanya kuhakikisha kwamba mnafika wakazi wote wa Kakamega?
Tumeleta hapa ndio wanakijiji wa hapa wanufaike, waokoe pesa ya nauli, waokoe pesa ya kukula lunch huko town, na waweze kufikiwa. Kama amesahau kitu hapa ni karibu, anaweza rudi nyumbani kwa gharama kidogo tu. Na hii maneno nimesema tutatembea kaunti mzima. Mimi ni Chief of Special Programs Kakamega County, sio tu East Wanga Ward. Tutatembea, huyu Steve tuko na yeye, tutatembea na yeye kila mahali. So huu ni mwanzo tu. Hatujafika ukingo, bado tunaendelea.
Kwa jina naitwa Anet Osimbo, nikiwa mhuduma muuguzi mkuu katika sub-county ya Mumias East, nasimamia kitengo cha Nursing Services. Na katika siku ya leo kuna huduma ambazo zimeletwa hapa katika hii shule ya Bulechia ikishirikiana kutoka county, kutoka kitengo cha special program ikishirikiana pamoja na health. Na hapa services ambazo tunaweza kupeana siku ya leo, kuna tunaziita preventive services. Preventive services ni ile kuweza kuscreen na kuweza kuona kama kuna watu wana magonjwa tofauti ili wakaweze kupata huduma ya matibabu. So ya kwanza tuko na immunization, kuchanja watoto wako hapa wanapata chanjo. Kuna wamama wajawazito wanapata huduma. Kuna wale ambao wamekuja kwa ajili ya family planning, na zaidi ya hapo kuna wale pia wamama kuanzia miaka 15 hadi kuna service ya cervical cancer screening na inafanywa kwa wamama kuanzia miaka wasichana wadogo miaka 15 hadi wamama miaka 44. Zaidi ya hapo tuna huduma ya HIV screening, counseling and testing. Pia hiyo inafanywa watu wakaweze kujua hali yao, na in case watu wanajua hali yao katika hiyo kitengo cha HIV testing and screening, Tunaweza kupeana services tofauti. Kuna hiyo screening, kuna testing na pia kuna prevention services ambazo zinapeana baada ya hapo. Kama mtu ako HIV negative na anaona kuwa ako at risk ya kupata HIV, then kuna services ambazo anapata for prevention of HIV. Na zaidi ya hapo, tukitoka hapo, tuko na other screening ya condition zingine ambayo ni pressure, high blood pressure na pia diabetes. Hiyo pia clients wote ambao wanakuja mara hapa wanapimwa pressure, wanapimwa diabetes, wale ambao wako eligible, na pia wakipatikana kuna yeyote ambayo anahitaji kutibiwa, wanaandikiwa matibabu. Zaidi ya hapo, tuko na screening ya TB. Tuko na portable x-ray machine ambayo tumepewa kutoka County Department ya Health through Nuru ya Mtoto, na wanaweza kuscreen. Kufikia sasa tumeona zaidi ya wagonjwa zaidi ya 100 kwa all other departments, na watu wanazidi kupata huduma kwa ajili ya siku ya leo. Tunashukuru kama sub county kwa sababu huduma imefika karibu sana. Kuna wakati mwingine ukiambia mgonjwa unamrefer like St Mary's ama unamrefer Kakamega kwenda kupimwa x-ray, unapata wengine wanasema hawana fedha na hata hawaendi, lakini kwa sasa huduma imesonga karibu sana na wanaweza kupata kusaidika. Asante.
Labda baada ya kuguzia tu swala la SHA, unamsikiza tu kwa Kakamega, kuna wale ambao bado wanalalamika kwamba SHA haiwasaidii sana sana kwa hospitali zetu za level 3, level 4 na za chini. Labda nyinyi kama huduma shida hukuwa nini katika swala?
Kitu yenye tutasema kwa level 2 na 3, SHA so long mtu amekuwa registered wanapata huduma because all of them ziko under PHC. So hapo hatuna shida yoyote, ni ile tu kuna watu ambao hawajakuwa registered na hiyo SHA, lakini hizo huduma zinaendelea kwenye facility kila wakati, kila siku, na ni wengi kwa wananchi wengi tunapata kuwa wengi hawana IDs na wengi hawana simu ya rununu ile ya kuweza kupata message. Hapo ndio huwa tunakuwa na challenge during registration, but kwa wale ambao wako na simu na wako na ID wameweza kuregister na wanaweza kupata huduma. Hata hivyo, kwenye facility zetu bado tunapeana hizo huduma kwa sababu kwa mgonjwa huwezi mkataza kuweza kutibiwa, so bado wanapata huduma na kwa encourage waweze kupata rununu, na ndio kwa maana hata leo ukiona kuna SHA desk from the facility na pia Huduma Center wameweza kuleta pia SHA desk ya kuregister wale ambao hawajaweza kuregister. Na upande wa SHIF bado ni hiyo registration tuna encourage because hiyo sasa inapatikana kwa level 4 na tuko na level 4 Makunga, so tuna encourage all clients waweze kuregister ili wanapopata huduma ya admission wasiweze kulipa pesa cash, because wanapoadmitiwa na mtu ameregister SHA na hata kuweza kulipia huduma inakuwa ni ya bure.
Sawa.
Asante.
Tukimaliza labda mwanzo.
Mimi naitwa Violet Mungasia, ni Deputy Center Manager Huduma Kakamega. Tunashukuru kwa organizers wa hii function. Tumeleta services zetu hapa, tutapunguzia wateja gharama ya kukuja Kakamega. Wale ambao wanataka birth certificate tumewaletea hapa hiyo huduma. Wakiapply wanatupatia document zao. The certificate ikikuwa tayari, tutaliaise na viongozi kupitia kwa chief, watapata birth certificate zao. Tumeleta service ya ID, NPR. NPR ni kumaanisha wale watoto ambao hawajapata kitambulisho mara nyingine ndio wanataka kuanza. Wao tunahitaji wakuwe na stakabadhi fulani ambazo wakija tutawaelezea kwa desk. Wale ambao wamepoteza, tuko na ofisa wa police abstract na kuandikia police abstract hapo, na tunakujazia form ya ID duplicate na unapata. Tukirudi Kakamega tutazituma Nairobi. ID kikuja itakufikia kupitia kwa sub county, alafu utaambiwa mahali utachukulia hiyo ID. Kadhalika tumekuja na service ya SHA.
Service ya SHA, wale ambao hawajajiandikisha wanaweza kupata huduma yetu hapo. Tuko na service ya IEBC, kama mtu ako hapa hajajirejista kupiga kura, tuko na ofisa wa IEBC hapo atawasaidia. Nafikiri ni hayo tu, tumeleta kupunguzia wateja gharama ya kufika Kakamega.
Labda mmekuwa mkifanya services ya mazingira kama hapa ndio mara ya kwanza?
Si mara ya kwanza. Tuko hii service tumeleta hapa tunaiita huduma mashinani. Huwa tunapeleka mashinani mbali ambapo wateja wawezi kukuja Kakamega, hata Khwisero, hata Butere, kila mahali ukitaka tukuje tutakuja, na tunasihi viongozi walioko hapa waendelee kupanga mashinani mengi kama ya leo. Wakikuwa na baraza, wakikuwa na shughuli wanatualika, tunaenda. Hata kama hakuna shughuli nyingine, mnatualika tu tulete huduma mashinani, tutakuja.
Sawa,
Kwa majina naitwa Frederick Osundwa. Frederick Osundwa ni ward administrator East Wanga Ward. Nikiwa administrator kama ward admin, watu wangu wa East Wanga wamekuwa wakilack such kind of services kama zile za ID. Unapata mtu mmoja kutoka hapa kwenda kule Shianda kuregister ID ama kwenda Malaa inagharimu sana. Kwa hivyo tukaomba gavana yetu kupitia kwa Line Ministries, Chief of Staff wako hapa ambayo tuliwaomba wajaribu kuleta services kama hizi hapa, na leo hii tuna services mingi. Watu wa ID wako hapa, watu wa SHA wako hapa, watu wa health life screening wako hapa, wanascreen magonjwa yote, ili kwamba watu wetu ambao wamekuwa wakisumbukana na magonjwa mengi hawana fare ya kwenda hata Kakamega kwenda wapi, leo hii they have had that chance ya kuja kuwa screen for free, hakuna malipo yoyote. So tuna reach out kwa watu wetu wa East Wanga wote, na hata jana tulifanya mobilization kupitia kwa community admins wangu wote waliambiwa hiyo information, wakatangaza kupitia kwa timu zao zote, wametangazia watu wamekuja hapa, na sio tu hapa peke yake. Most of these services ambayo ziko hapa, tunaomba tena Chief of Staff wapange ili kwamba zisambazwe Mumias, I mean, Kakamega yote kwa jumla.
Labda your clarion call to mambo na SHA tunaendelea, wale ambao labda hawajajirejesta, hawajaona umuhimu, labda wito wako kwa watu ni.
My clarion call to the people, watu wetu ambayo tunahudumia, watu wetu ambayo hawajaregister na SHA, nataka nichukue nafasi hii niwaombe watu wangu wa East Wanga wote, nataka nichukue nafasi hii niwaombe please, kama hujaregister na SHA, SHA inafanya vizuri aswa mno yule mtu ambaye ameregister. Ukipata malalamisho ambayo yako ni kwamba unapata mtu hajaregister ili kwamba anasema kwamba SHA ifanye kazi. You cannot know whether it's working na wewe haujaregister. Na mahali pale unapata pengine ameregister ni kwamba hahudumiwi. Unapata pengine shida ni kwamba malipo yake haijapokelewa kwa wakati, ndiposa pengine unapata anakuwa na shida moja out of 1,000 or 100 utapata mtu mmoja wawili, which is normal in any normal functioning. Thank you.
Kwa hivyo tunamshukuru tu gavana wetu, asante sana, asante sana kwa hayo matibabu yako. Na pia tumeletewa kupata vitambulisho free, tena tunamshukuru, ni asante sana. Tumekuwa tukisumbukana sana, transport ya kupanda gari kwenda mpaka Kakamega imekuwa ni shida. Sasa kwa hiyo tumeshukuru sana.
Majina ni Jennifer Matangwe hapa Bulecha Mung'ang'a. Nakupigia asante sana kukuletea matibabu ya bure, tena nakuletea sisi kitambulisho. Nashukuru ukae miaka mingi. Mimi ni sasa naendesha miaka mimi nakushukuru sana gavana Barasa, nikupigia asante. Asante sana kukuletea matibabu. Saa hii napimwa, wanaona ugonjwa, nimetibiwa mguu, miguu, mizizi kinauma mpaka kwa mgongo tena na kifua. Ni jasho inatokanga mingi.
Mwenye ako above 6 months. Below 6 months, birth notification inaweza tumiwa.
Okay.
Then tuko na kusaidia kwa nyumba, tunaweza kuwa na TV, tunaweza kuwa na gari, inaongezea life.
So how do you
Sasa kuna challenges, kuna mwenye
1 to 50.
So you can check before being exposed.
Can you tell old men?
In this zone, we only have one.
Wow.
To network to St. Mary's Mumias for testing. But
Kutoka huko, even radiation, songeni hivi kando. These are very heavy radiation.
I have a question. If somebody has TB, anakulipia hapa na mimi naweka hapa.
Unaweza chukua pia na simu yako then akuchukua.
Acha nikuplay alafu pia.